Thank you very much. Please be seated. Maaskofu wetu na kanisa, rais wetu mpendwa Mheshimiwa William Ruto, gavana wa Kirinyaga Mumbi Waiguru, magavana ambaye wametutembelea, waheshimiwa wabunge hasa wa hapa Kirinyaga na wale wengine ambaye wametembea, wageni wote ambaye wamefika hapa Kerugoya. God is good and all the time. Nisalimieni kwa haya. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Asante sana. Makasisi wetu, tumefika hapa kwa ibada ya shukurani, tukija kumsindikisha rais wetu mpendwa ambaye aliniagiza ya kwamba anataka kuja Kirinyaga kwa sababu tumetembea pahali kwingi na ako na mpango wa kutembea katika kila kaunti kwa ibada ya shukurani ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale mema amemtendea yeye na ametendea Kenya. Tukakuwa na ushindi na uchaguzi wa amani na Kenya ikaendelea kuwa na amani baada ya uchaguzi. Na lazima niambie nyinyi ya kwamba hawa governor na Gachoki niliwapigia simu kwa sababu pale hamkuwa kwa hiyo mpango. Wale ambayo wanampangia rais walikuwa wamepanga pahali ingine, lakini akaniita akasema, Sunday hii inakuja, roho yangu inasikia ninataka kwenda Kirinyaga kusema asante. Nikamwambia rais, naona notice ni fupi, si tuende wiki ile ingine ndio nipatie wale nafasi ya kupanga. Akasema hapana, roho yangu inasikia nataka kwenda Kirinyaga this coming Sunday. Kama governor watashindwa kupanga, tafuta kanisa moja dogo tuende hapo, kwa sababu lazima niende Kirinyaga. Kwa hivyo governor na makasisi wetu nataka kusema asanti. Within a very short time you have convened this very good service, na nataka niseme asanti. And mimi sikuwa na wasiwasi, mimi naelewa watu ya Kirinyaga. Nimekuwa hapa miaka mingi, I've been here for a total of 9 years. Na nyinyi ni watu ya kazi. So nilijua notice ya 4 days it's okay. Kama ni kaunti zingine labda ningekuwa na wasiwasi. Lakini mimi naelewa watu ya hapa Kirinyaga na nilijua ya kwamba hatutakuwa na shida hata moja. Andũ a Kirinyaga, mũrĩ o kuo andũ aitũ? Eh? Happy New Year. Eh? Niĩ to ngatho ndĩragĩcokia. Eh? Nĩ mwona njamba ĩno itũ ĩno yakinya bara gatagatĩ, nĩ mwona ĩrĩa yakinya wega? Ithe mũtiũĩ nĩ yaingĩrĩtio heho mũno nĩ andũ arĩa. Niĩ andũ a Kirinyaga niĩ ma, eh? Ũrĩa niĩ ma mwanjĩkire na njamba ĩno ma twarĩ handũ haceke, eh? Ithuĩ tũtirĩ ciugo cia kanua cia kũigana cia kũmũcokeria ngatho nĩ mahoya manyu na kura iria mwatũheire. Ma nĩ mwatwĩkire wega andũ a Kirinyaga. Handũ ha njamba ĩno naniĩ kuma ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ, amũkĩrai ngatho ciakwa. Ithuĩ tũtingĩhota kũmũrĩha, no Ngai ũkamũrĩha, na nĩ tũmũhoyagĩra ma, kwa sababu Mheshimiwa Rais, unajua hii Kirinyaga hao watu ni waajabu, na ndio ulisema tukuje hapa, nikafurahi sana. Hawa walikuwa wamepewa running mate hapa, wakasema hapana, wachana na hiyo, tutakaa hapa kwa William Ruto na Rigathi Gachagua. Hapa Kirinyaga ndio ilikuwa headquarter ya deep state. Mipango yote rais ya kuhangaisha wewe ilikuwa hapa Kirinyaga. Sasa hawa watu ya Kirinyaga wamepewa running mate, ndio headquarter ya deep state na system, wakapuuza running mate, wakapuuza deep state, wakasema sisi ni watu wa William Samoei Ruto. Andũ a Kirinyaga nĩ mwatuonirie wendo, ona ithuĩ na njamba ĩno nĩtwendete kwendwo. Kana inyuĩ atumia mwĩciragia nĩ inyuĩ mwendete kwendwo?
Ngoro yakwa nĩrakena, ngoro yakwa ĩgatuma tuma, ngoro hau muno, hau muno, hau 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 hau. Kono muhingure ngoro ya njamba ĩno ma nĩ ĩraigua wega na yakwa ĩkaigua wega mũno. Mũramenya kaũndũ ũrĩa niĩ ndakĩbangĩirwo? Eh? Nĩ mũtiũĩ andũ acio ũrĩa mabangĩire ma nĩ mwatwĩkire wega na tũtikanoga nĩ gũcokia ngatho, no nginya tũke tũmũrutĩre wĩra. Na ndio rais wetu amesema Kirinyaga iangaliwe vilivyo kwa mambo ya maendeleo na kwa mambo ya watu ya Kirinyaga, na ndio ameweka watu chungu nzima kwa serikali yake kutoka hapa Kirinyaga, kwa sababu nyinyi upendo wenu ni wa ukweli. Tena watu ya Kirinyaga wakipewa kazi wanafanya. Wacha nisimamishe viongozi hapa muone mambo ya Kirinyaga vile yanakaa. Haya, gavana kuja hapa. Wapi secretary to cabinet? Wapi PS? Wapi GK? Wapi mheshimiwa GK? Wapi Jeremia Kamau? Wapi Hana Waitherero? Wanjohi Githae? Wapi Sam Gateri? Wapi Murimi Murage? Wapi Christopher Kinyua Wanjau? Hata Dennis Tube kuja hapa. Kuna wengine wanauliza ati wewe ni nani kwa serikali ya William Ruto? Si ni mzuri tuwaambie? Sasa rais wetu kwa mapenzi yake kwa watu ya Kirinyaga na kutambua nyinyi ni wafanyikazi na munaweza kumsaidia kutimiza yale ambayo ameahidia watu wa Kenya. Huyu gavana huyu Mumbi Waiguru ambaye alichaguliwa kwa kura nyingi sana, rais kwa mlengo wake wa Kenya Kwanza akapendekeza na kuunga mkono akuwe chairman ya Council of Governors. Rĩu ũyũ nĩwe ũhũraga mũcarica wa magavana mothe. So Madam Governor, kaa chini. Rais akatoka hapo, mlikuwa na kiti hapa ilikuwa strong ya yule Karanja Kibicho, si ndio? Tukiuga wega ũrĩhagwo na kĩ? Rais akaamua ya kwamba hiyo kiti aiongeze mamlaka ipande juu. Secretary to the cabinet, mwenye kupanga mambo ya serikali, mawaziri wote, mkutano wa baraza la mawaziri, yule ambaye anashauriana na rais asubuhi saa 7 na jioni, secretary to the cabinet ni mtoto wenu huyu anaitwa Mercy Wanjau. Mpigieni makofi. Mwebere ka mutire bere. Kaa chini, secretary to cabinet. Akatoka hapo akapeana kiti ya principal secretary ya correctional services katika wizara ya Interior, na huyu Mary Muthoni kutoka hapa Gichugu, hapa pahali nilikuwa ndio principal secretary wa correctional services. Ndio huyo, mpigieni makofi. Kaa chini. Akarudi hapo akajua mlikuwa na barabara mingi sana ambaye zilikuwa zinaendelea, na mnajua tumepata matatizo kwa sababu tulikuta store yetu hakuna kitu, hata panya walitoroka, hakuna kitu ya kukula. Sasa akaona mpango ya maendeleo ya barabara za Kenya, chairman wa kamati ya transport na barabara katika Kenya ni huyu Mheshimiwa GK Kariuki, huyu wa Ndia. Pigeni ya makofi. Tuko na huyu kijana wetu ambaye sasa ndio mkubwa pale katika Ikulu, ndio mwenye hii ma TV yote mnaona ya rais. Mkiona picha ya rais hapana natoka mzuri, mwenye kujibu ni huyu. Tumekubaliana?
Huyu ndio mwenye pale kwa ikulu ya rais na mambo yote ya rais, na mimi ndio anatupanga picha namna hii namna hii. Sasa huyu anaonana na rais asubuhi saa 7 jioni. Sasa ukipata maneno ya Kirinyaga pia ukipanga picha unamnongonezea rais, Kirinyaga anasonga. Ndio huyu kijana anaitwa Sam Gateri. No, Wanjohi huyu. Alafu tuko pia na huyu anaitwa Sam Gateri, pia ako pale katika ikulu akisaidia rais kwa mambo ya communication, is one of our senior officers, mambo yote ya communication ya rais wetu. Alafu kutoka hapo tuko na wapi Itumbi? Kwanza mimi hii ibada ya shukurani nataka turudishe shukurani kwa hii kijana that ya kwamba ako uhai. Huyu kijana. Najua hii watu ya Azimio wanamkemea ati wewe ni nani kwa rais? Huyu ofisi yake inaitwa Come Here Go There. Huyu ni mtu ya rais ya mkono. Hana ofisi yote pale, lakini ndio mwenyewe. Anapanga hapa, anapanga hapa, anapanga hapo, anapanga hapo. Na Your Excellency, tukiwa hapa Kirinyaga tunasema asante kwa Mwenyezi Mungu. Huyu kijana alikuwa amepangiwa kuuawa. Si mnajua? Na amri ikatoka. Na Kinoti akatumana, akachukuliwa. Akawekwa kwa gari. Akiwa pale kwa gari wakampiga, wakamtoa makucha, wakamuumiza kwa magoti, wakamfanyia mambo ya kinyama. Akiwa pale kwa gari, askari wanaulizana, tumuue namna gani? Askari mmoja anasema, wacha tuende pale kwa container iko hapa hill, tumpigie risasi hapo akwishi. Mwingine anasema hapana, hii kijana ni mbaya sana. Wacha tupeleke Aberdare, tutupe kwa fisi, akuliwe na fisi. Mwingine anasema hapana, tupeleke River Yala. Lakini kwa sababu iko Mungu, watu walikuwa wameweka kwa mtandao ya kwamba Itumbi ametekwa nyara na anaenda kuuawa. Sasa wale wenye kutumana wakaigiza baridi. Ndio huyu Kinoti akapigia officers. Akasema mumeua yeye? Wakasema bado. Akasema msiue, kimeuma. Wacha tu atupwe pahali, muachane na yeye. Akatupwa pale Kasarani. Vijana ya bodaboda wakamchukua wakampeleka hospitali pale Nairobi. Bishop, umesema tusameane, lakini mambo ingine roho yetu ni mzito. Mambo ingine ni mzito. Sasa huyu kijana wewe, na ni kijana mdogo ya hapa The Fathers, alikusaidia miaka yote, all the years, akakuunga mkono. Wewe unatoa agizo ati hii kijana aende auawe. Alafu wewe Bishop unatuambia okay, tutajaribu. Mimi nitajaribu. Rais wetu tayari amesamehea. Mimi ni gari niko na shida kidogo, lakini nitajaribu. Sababu umesema mzuri, tuangalie mbele, tuwashane na hii side mirror. Na hii side mirror mimi nikiangalia saa ingine nachanganyikiwa na ninakuwa na shida. Lakini mimi nataka tushukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha ya huyu kijana Dennis Itumbi. Kaa chini. Wapi Bwana Wanjau? Huyu Christopher Wanjau, mtoto wetu kutoka hapa Kiangai. Si mnajua yeye? Alikuwa DC na mimi zamani. Kuna hii kiti ilikuwa na Kimotho ambaye amestaafu on attaining the age of retirement, ilikuwa kiti hapa Kirinyaga. Huyu Wanjau, kiti ya secretary wa National Registration Bureau, rais amemrudishia, imekaa hapa Kirinyaga. Na wewe Wanjau uanzie Jerusalem. Ile vijana yetu yote hapa kuna vitambulisho, uhakikishe wamepata. Kati watu wetu. So hii rais tunataka kushukuru, hiyo kiti umeturudishia. Kutoka hapo tuko na nani mwingine hapo? Tuko na wapi Muremi? Huyu Muremi Murage, mnajua yeye mtoto ya Stanley Murage. Yule alikuwa strategic advisor ya Mwai Kibaki. Si mnamjua Stanley Murage? Gima yuma gako. Eh? Gima yuma gako. Si huyo Murage alipeleka Kibaki mzuri? Mimi nikaona vile huyu Murage alipeleka Kibaki mzuri, wacha nitafute mtoto yake pia anipeleke vile alipeleka Mwai Kibaki. Sasa huyu ndio senior advisor katika ofisi yangu on coordination of development partners katika ofisi ya naibu wa rais. Na sasa wewe ukipata wazungu Wamekuja pale, ukiona kitu imeanguka unachukua unakimbiza Kirinyaga, alafu tunasonga. Tuko pia hii mrango ni mtu hapa, Your Excellency. Lakini iko chairman yetu ya huyu mrango huyu, hata kama ni mtu ya wimbo ni mfanyikazi, lakini upunguze nyimbo sasa. Sasa ni wakati ya kazi. Huyu mrango ni chairman yetu ya agriculture, na ndio mimi tutafanya kazi na yeye vile rais ametuagiza kung'ang'ana na hii watu, hii makatel. Na rais, wewe utuchunge, hii watu ni mbaya, hii makatel. Rais, tafadhali, wewe ni ndugu yangu, you are my brother, usiniwache katikati, sababu hii watu tayari wametoa pesa kulipa watu ya magazeti kutuchafua. They are ruthless. Lakini this thing must be done one time. And why we could not succeed in assisting the farmer ni kwa sababu wale walikuwa kwa serikali ndio wenye kunyanyasa wakulima. Why we are going to succeed is because President William Ruto and I have no interest whatsoever in the coffee, tea and milk subsectors. The president's interest in tea ni ile majani chai anakunywa peke yake, kusema ongeza hii turungi ikue more, more, more better. Sisi hatuna interest yoyote. Na kwa hivyo rais wetu, vile umeniagiza tushikane na hawa, tumeongea na Wamuchomba na Gichimu, tuunganishe tea and coffee as one caucus. We are going to meet the governors au makatel. Rais ameniambia between mkulima wa chai na mwenye kukunywa chai iko mlolongo hapa watu karibu 20. Ameniambia niondoe hiyo watu. Niwaondoe ama wakae? Eh? Tuwaondoe. Kati ya mkulima wa kahawa na mkunywaji wanatulipa 80 shillings, wanauza pale 3,000. Hii mlolongo watu 17 wanakula hiyo pesa. Sasa rais ameniambia wewe ondoa hiyo watu. Tuondoe? Eh? Twanyita rwathathia nĩ mũkũmĩrĩria mateke. Eh? Rais, na wewe utuchunge tafadhali. Kwa sababu hii watu ni kali, lakini tutang'ang'ana. Kama hatukutishwa na watu ya system na deep state na Azimio, hawa watu wanatuweza. So huyu Murango ni senator wetu na ndio chairman wa kamati yetu ya agriculture. Finally tuko na huyu Dr. Jeremiah. Hata ile kalamu imeteua yeye, rangi haijakauka. Rais amemteua kuwa chairman wa National Standards Council, ashikilie pale. Na sasa wewe ufanye kazi, unatoka pale Mwea. Na watu ya Mwea mambo bado, mambo ingine iko. Asante sana. Lakini sasa governor wewe sasa na tuko na wewe na hapa. Naona governor saa ingine wanachanganyikiwa. Wewe unasema rais ajenge retreat center peke yake, apate baraka peke yake. Sisi tutatoa baraka wapi? Na unajua rais anatupenda, lakini baraka hawezi gawia sisi. Kama ni pesa angetugawia. So governor, rais akikubali, uite sisi wote. Hata sisi tunatafuta baraka kwa Mwenyezi Mungu, ndio tusaidiane pamoja. Kwa hivyo watu ya Kirinyaga, andũ a Kirinyaga njamba ĩno ĩno ĩtagwo Ruto, nĩyo mwathurire kwĩyendera kana kũringĩrĩrio ma ĩno nĩ mwakena nĩ yũkire, nĩ mwakena. Ndĩ ndiamũhete ũhoro, nĩ ndamwĩrĩte kana ndiamwĩrĩte? Ngĩmwĩra ũcio gũtirĩ kũndũ arathiĩ, mũndũ nĩ ũrĩkũ? Na rais wetu tunakushukuru hapa katika Mount Kenya. We made a conscious decision to support you, not because you had an arrangement with Uhuru Kenyatta, no. Not because you are Kalenjin, no. But because you have a pragmatic, clear strategy to revive our economy and put money in our pockets. That is why. And so far, Your Excellency, you have started well. Na ndio nataka kuambia huyo mzee ya maandamano, tafadhali, please, enda tafuta wenye walikuwa wanakuunga mkono. Wachana na huyu rais wetu. The president is busy, he has work to do. Wewe umeenda umetafuta mzungu pale, naitwa Jeffrey Smith, ni mfanyikazi yako. He has a contract with you, he is a consultant. Unatuambia ati yako ati na ati whistleblowing.
Didi amesema filimbi ilikuwa kule kwa World Cup. Hii filimbi ni ya nini unafanya nayo saa hii? What you are doing, tunakuonea 18 wewe mzee, wewe. Tunakuonea 18. What you are doing is what you have done all the years. 1997 ukashindwa na Moi. Ukaleta kisirani, ukamtisha nini nini, ukaitwa. You came to government through cooperation. Ukakuja ukaharibu serikali ya Moi. Aliharibu hakuharibu? Katoka hapo 2007 tukakulima na Mwai Kibaki. Ukaenda nyumbani. Ukaleta shida, ukaitwa. Ukakuja through nusu mkate, ukatatiza serikali. Ukakuja hapo tukakushinda. 2013 ukajaribu kuleta shida. Uhuru akitaka kuita wewe, huyu alikuwa deputy yake akamwambia hapana, wachana na hii mtu, atatuharibia serikali. 2017 tumekushinda. Umeleta kisirani, umeuzia Uhuru uoga. Si alimuuzia? Sasa Uhuru akanunua uoga, akamuita kwa serikali kwa handshake. Aliharibu serikali yetu, hakuharibu? Tukakwama. Unga ikatoka 90 shillings mpaka 230. Deni ikatoka 2 trillion mpaka 10 trillion. Vijana milioni 6 hawana kazi. Watu CRB 14 million. Barabara zote zikasimama. Everything, wewe Raila ukiwa na Uhuru mkaharibu everything. Mkatuachia nchi hakuna chochote. Nikasema pale Kasarani, mkasema mimi ni mjeuri. Ati nisiongee mbele ya wazungu. Kwani wazungu si walikuwa hapa tukawafukuza? Kwani mnawaogopa? Si lazima tuseme ukweli. Sasa hii maneno unalete tunakujua. Unataka ati kulete namna hii, ati utuuzie uoga, ati tukuite. Ati vile tulienda hapa Nyanza juzi, ati unafikiria tunaweza kuita wewe. Wewe hapana uzia huyu rais wetu uoga. Ino ni chuma nguru. Atiguo. No yo ndo ya wona aja kiemwe. Eh? Rais wetu nakuomba kwa niaba ya wale tunakusaidia. Hii mambo ya hii mzee tuachie. Dawa ya hii mtu ni mtoto ya Mau Mau. Wewe kaa kando. Kaa kando. Wewe rais, please endelea na mambo ya uchumi, utusaidie mambo ya Hustlers Fund, utusaidie, utafute pesa ya kulipa barabara, uniunge mkono na hawa, utusaidie mambo ya chai, kahawa, mchele, tusaidie mambo ya hii mzee. Wewe kaa kando. Wewe kaa kando. Neguo. Eh? Hii mambo ya mzee tukiwa na hii akina Ndindi Waiguru, wachia sisi. Lakini hatuwezi muacha wewe rais peke yake ndio utakaa kando. Huyu mzee tunamjua. Na mwenye kutuma na kuwapatia pesa anajulikana. Hata hii mbunge alikuwa ya Ndaragwa. Mwenye kutuma yeye tunamjua. Na wewe unatuma hii mjumbe ya Ndaragwa. Si uongee wewe tukujibu. Mbona unatuma huyu mtu? Si uongee. Unamtuma ya nini na hiyo lugha ni yako? Hiyo lugha ya kuunganisha watu. It is you, we know you. We see you. We understand you. Don't say that fellow from Ndaragwa. Talk yourself. And we are here. Tumanyana na wewe. Huyu William Ruto, huyu president wetu, one of my duties as deputy president is to protect his leadership. Na hakuna mtu ambaye atagusa yeye. Na rais, tafadhali wachana na mambo ya huyu mzee, tuko hapa. Kuanzia kesho tutapanga panga na hao vile tutakaa na hii watu. Na hiyo maneno ya kupambana nao tunajua hiyo. So utatupatia nafasi wiki moja mbili tuweke hao kwa laini, wakiingia laini turudi kwa mambo ya kahawa na majani chai na maziwa. Niguo mukwenda. Sasa Bishop Wanjeri, asante sana. Your Excellency, tulisoma na huyu bishop. Na amesema vile mimi nilikuwa na shida. It is true. Nilikuwa nakuja 5 kilometers na kurudi 5, 10. Lakini naona tu ameona ataharibu heshima yangu kusema ukweli. Angesema pia my feet were jiga invested. Si ndio? Nilikuwa nimekuliwa na gage, nilikuwa naenda namna hii. Hii miguu yangu ilikuwa imeharibika. Nimekuja Nairobi nimepanga panga mpaka nimerudisha line. Twarĩtwo nĩ ndaa, eh? Twarĩtwo ndaa nĩ mũĩ nĩ cia mĩthemba igana? Ĩigana? Eh? Ya kĩongo nĩ ya rangi ũrĩkũ? Eh? Ĩ ya mwĩrĩ? He, tũrĩ aingĩ. Sisi, Bishop, sisi tunatoa shukurani.
Pahali Mungu ametoa huyu president wetu na mimi na hawa wote, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Andũ aitũ nĩ ndakena itaneta president ndĩmwĩre Ngai witũ amũrathime, amwĩke wega, mũrore magũkumia, amwararamirie mĩhaka, amũgitĩre kuma kwĩ ndwari, mĩciĩ yanyu yurage irathimo ihiana mbura njega. Ngwenda inyuothe mũkĩre twamũkĩre President William Samoei Ruto. Karibu bwana President.